TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, leo tena tumekuja kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kukufundisha kwenye masuala mazima ya kuweza kuboresha afya yetu ya kila siku. Na tunapozungumzia afya kila siku, tunazungumzia afya yetu tunaishi nayo. Kwa sababu gani? Kwamba Mungu ametupa maarifa, maarifa ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuboresha afya kila siku, kwa sababu usipokuwa na afya njema hauwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikaonekana mbele ya jamii. Hata ukihitaji kumcha Mwenyezi Mungu lazima uwe na afya njema. Hebu angalia sasa hivi janga lililoko mbele yetu, janga la corona, kwa sababu janga hili limefanya kwamba watu kushindwa kufanya ibada kwa amani, kwa sababu tu inaenda kudhoofisha afya. Kutokana na hilo, kumbe afya inahitajika sana, ni afya ni jambo la msingi sana. Kutokana na afya yetu kutokuwa vizuri, na mimi nimeona wacha tutengeneze mazingira ambayo itaboresha afya kila siku. Na leo hii nimekuja na mmea unaitwa mdalasini. Tulizoea kuzungumzia mdalasini kwenye swala zima magome, lakini leo nimeona tuzungumzie mdalasini kwenye majani. Kumbe majani nayo yana nafasi kubwa dhidi ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Majani ya mdalasini ni majani ambayo yana nafasi kubwa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali. Majani yake kama utayatengeneza vizuri, utayakausha vizuri, basi utaingiza kwenye matibabu, ama ukiingiza kwenye kutumia namna ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali, utaona maajabu. Kwa sababu gani? Majani ukiyakausha ukayafanya kwamba ni tiba, ina uwezo mkubwa kuweza kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo mara nyingi kinakuwa na bakteria. Unapokuwa na bakteria kwenye kibofu cha mkojo husababisha kuingia kwenye shida, aidha kwenye upande wa kukojoa ama kwenye upande wa kawaida. Upande wa kawaida maana yake kwamba unaweza kuwa umekaa ukajisikia maumivu chini ya tumbo, lakini vile vile hata unapoenda kujisaidia unaweza kukuta kwamba unajisaidia mkojo ambao wenye maumivu makali, au unaweza ukawa unajisaidia mkojo ukiwa na rangi nyeupe, yani rangi nyeupe maana yake kama usaha. Ndio kitu ambacho tunachokizungumzia, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba una bakteria kwenye kibofu cha mkojo. Sasa kutokana na hilo tumeona leo tulete majani ya mdalasini, lakini vile vile kuna ambao wanasumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo. Majani ya mdalasini husaidia kuondoa gastric acid, lakini vile vile husaidia kukinga dhidi ya mabakteria kama vile H. pylori ambao husababishwa na ushambuliaji kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo unapotumia majani ya mdalasini husaidia kuondoa maumivu haya ya tumbo, lakini vile vile hata kuponyesha pia vidonda vya tumbo. Sasa unatumiaje? Unachotakiwa ukifanya, unachukua majani ya mdalasini, unakausha vizuri, yani unakausha sehemu yenye kivuli, kisha utatwanga, utapata ule unga wake, na baada ya hapo utatumia kwenye maji moto, ama utakuwa ni system yako, ama utatumia ndio utakuwa mfumo wako kwenye chai. Yani chai yako unayokunywa utatumia majani yale ya mdalasini, majani yake, unga wa majani ya mdalasini utatumia kwenye chai, utakuwa unakunywa kila siku asubuhi, mchana na jioni. Manake unasema kwamba ndio iwe mfumo wako, manake unaweza ukatumia kwenye chai ukaweka sukari kama kawaida, kwa unakunywa utaona mabadiliko makubwa. Lakini la sivyo unaweza ukatumia huo unga kwenye maji moto ama uji mwepesi kijiko kidogo, kwa unatumia asubuhi kwenye kikombe cha chai ama kikombe cha uji ama kikombe cha maji ya moto asubuhi na jioni. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima, utaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tumeona leo tukuletee majani ya mdalasini ili iwe ni tiba kwako ama jirani yako au ndugu yako, kwa sababu ni moja ya mimea ambayo ni msaada mkubwa sana dhidi ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile majani haya ya mdalasini yanasaidia sana kuondoa shida ya kutokupata choo. Kuna ambao wana shida ya kutokupata choo vizuri. Kwa hiyo ukitumia majani haya ya mdalasini, ukitengeneza ile juisi yake ukiwa unakunywa, yani majani mabichi ukia blend ukapata ile juisi ya majani ya mdalasini ukiwa unakunywa glasi moja asubuhi na jioni, utaona mabadiliko makubwa. Manake kwamba hautokuwa na shida hiyo ya kutokupata choo vizuri, manake utapata choo laini. Lakini vile vile kuna ambao wana shida ya kutokupata choo lakini unakuwa na tatizo la mgolo, kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Unaweza ukachukua hayo majani ukiwa umeyaponda vizuri, umeyaponda, umepata ile juisi yake, uchanganya na asali vijiko viwili, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Inasaidia sana kuondoa changamoto ya mgolo, yani shida ile ya mgolo itatoweka kwa muda wa siku 14 ama siku 7, inategemea na uwezo wako wa mwili, namna unavyoweza kupambana na tatizo lililoko kwenye mwili wako. Kwa hiyo Majani ya mdalasini kumbe yana uwezo mkubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Lakini pia hata wale ambao wenye matatizo ya uvimbe sehemu zote za mwili, ukichukua majani ya mdalasini ukiyaponda na ukafunga ile sehemu ya uvimbe, uvimbe huo unanywea ama unatoweka kwa kupitia majani ya mdalasini. Kwa hiyo unaweza ukatumia majani ya mdalasini dhidi ya kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wako. Lakini vile vile kama una changamoto zingine zozote unahitaji kutumia majani ya mdalasini, basi ni vyema ukatupigia tukakupa maelekezo mengine zaidi ya haya, na namna ya kuweza kutupigia, tupigie tu 0745 900 600, yani 0745900600. Ukinipigia nitakuelekeza maelezo mengine zaidi ya haya kama una changamoto zingine ambazo zinakusumbua. Lakini vile vile labda nikueleze tu ya mwisho, unaweza ukatengeneza majani ya mdalasini ukachukua ya kutosha, yawe mengi, unaweza kuweka kwenye sufuria kisha ukachemsha ukajifukiza kama nyungu, nayo inaondoa homa, lakini vile vile inaondoa shida ya kukohoa. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo nayo unaweza ukaitumia kwa njia kama hiyo, utaona maajabu makubwa. Lakini vile vile nakusihi tu unaweza ukafuatilia mafundisho yetu mengine kupitia Instagram, andika Mtaalamu Mandai, lakini vile vile kupitia Facebook andika Mtaalamu Mandai, utaona mafundisho yetu mengi. Lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata vipindi vingi tunavyoviweka, uwe mtu wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho ninayepatikana maeneo ya Ukonga Mongola Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam, na kufikishia huduma yetu popote unapohitaji huduma yetu, kama uko mikoani, kama uko Dar es Salaam, kama uko nje ya nchi, ukihitaji huduma zetu kutokana na changamoto ambazo zinazokusumbua, basi nitakufikishia pahali popote ambapo wewe ulipo. Ninajishughulisha na mambo ya utoaji wa tiba inayotokana na mimea. Kama una changamoto ya uzazi, kama una changamoto ya nguvu za kiume, lakini pia kama una changamoto ya vidonda vya tumbo ama ugonjwa wowote ambao unaona kwamba unakuletea shida, hebu tuwasiliane, tutajua namna ya kuweza kusaidiana na hakika hutaweza kujutia. Mimi si mwingine, Mtaalamu Mandai. Bye bye, iwe siku njema kwako.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.